Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika wasaa mwingine kwa nusu fainali ya pili hii ikichukua nafasi ni vijana hawa Singida United, moja kati ya timu mpya kwenye soka la Tanzania ambayo imejipanga vyema na kuja kivingine pia, watakaooneshana kazi na matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Naizungumzia klabu ya soka ya AZAM FC katika nusu fainali hii nambari 2. Karibu tuzishuhudie dakika 90 za mtanange huu tuweze kuona nini haswa kitachukua nafasi hapa. Hatimaye kasi ya mchezo ikiendelea kuonekana ya kutosha kabisa, dakika 45 zikikamilika pasiwe na mbabe katika mtanange huu, tukashuhudia kasi ya ziada kwenye kipindi cha pili, huku timu zote zikijaribu kuonesha mashambulizi yenye kasi na macho, lakini alikuwa ni Azam ambaye alifaidika na mabadiliko ya fundi mmoja hivi anayekwenda kwa jina la Chilunda, mmoja kati ya vijana ambao amehudumu bench kwa muda kidogo akitumikia majeruhi, lakini mara baada ya kurejea pia ameweza kuizawadia goli la kuongoza AZAM FC katika dakika ya 78, na tukishuhudia goli hilo likidumu hadi tamati ya mtanange huu. Tafsiri rahisi kabisa hapa ni kwamba safari ya Singida ndiyo imeishia hapa na Azam anasonga kwenda kuoneshana kazi na URA katika mchezo wa fainali ambao utachukua nafasi siku ya tarehe 13 majira ya saa 2:15 usiku katika dimba hili hili la Amani hapa. Tulipata fursa kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, tukianza na mwalimu ambaye amepoteza siku ya leo. Nazungumzia mwalimu wa klabu ya soka ya Singida United. Nini haswa kimemfanya apoteze? Anachukuliaje pia changamoto hii?
We lost 1-0. Now, what was wrong with Singida? I think AZAM played so very well too. That is what I have also gave the credit to AZAM. And we got in the first half, we have got some chances too. In the second half, if we take the right decision and you create also not some scoring chances, but we didn't take the right decisions at the right moment, and that is football.
Kwa upande wao vijana wa AZAM FC ambao ndio washindi katika mchezo huu, wanayemsubiri sasa URA kumuonesha kazi ya ziada, nao wanasemaje pia mwalimu wao huyu hapa
I'm very happy about you played the final. It's one competition, and I have the young player, and I like put in the head all the game, all the competition from go from the win. From this I am happy. I not possible speak now in this moment. Sure, I will win the game, but I will go from fighting, and I like go the revenge about I lose first game from this team, and I know like go back in the Uganda and me not win the game.
Batambuze, ambaye ndio mchezaji bora wa mechi hii, pia alipata muda wa kuzungumza machache na KTV kwa siku hii ya leo.
Hii ni mwaka yangu ya kwanza hapa Tanzania, alafu ni mwezi yangu karibu ya tano, but nimejaribu kupata hizi vitu zote, man of the month, Azam, what? Vodacom Premier League, alafu nikapata pia hapa Mapinduzi non-stop. It's not something easy to get man of the match non-stop. Yeah, so I appreciate.
Kwa namna pekee pia tunapata fursa kumsikiliza hapa katibu wa kamati ya uratibu pia wa michuano hii Hamis Haj, ana kipi hasa cha kuzungumza na Watanzania leo hii katika mwendelezo wa Mapinduzi Cup.
Mashindano haya mara hii kwa kiasi fulani hayakuwa na hamasa kubwa kwa maana ya washabiki kulikoni watu wengine, lakini tumekwenda vizuri. Tumeona kwamba jambo kubwa ambalo kamati limetuvutia kwanza ni uwezo wa waamuzi wetu, wamekuwa wakichezesha mpira kwa haki kwa kutafsiri sheria 17. Bila shaka kama kumekuwa na changamoto za hapa na pale za kutafsiri sheria ni mambo madogo madogo, lakini overall tumepata feedback kutoka kwa watu mbalimbali kwamba tumeenda vizuri. Na taarifa nyingine tu ni kwamba wakati wa fainali viingilio itakuwa ni shilingi 1000, 2000, 3000 na 5000. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia fainali hii ambayo tunategemea tutakuwa na mgeni rasmi kiongozi wa kitaifa katika mashindano haya. Fainali ni Jumamosi tukijaliwa tarehe 13 saa 2:15, mpira hapa uwanja wa Amani.
Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu hatuna tena la ziada katika nusu fainali hii nambari 2 ambayo imeweza kuchukua nafasi hapa katika dimba hili la Amani, na tukwambie usisite kuendelea kutufuatilia, lakini pia kulike, kushare na kusubscribe web page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine tena.